Kwa jina naitwa Martin Hubert Kolikoli, ni msajili wa Baraza la Masoko ya Mitaji. Baraza hili limeanzishwa kisheria kupitia sheria ya masoko ya mitaji ya dhamana ya kifungu cha 136A mabadiliko ya sheria ya 2010. Kimsingi baraza hili lipo chini ya Wizara ya Fedha, lilikuwa na dhumuni kama taasisi ya haki madai ambayo inashughulikia malalamiko yote yanayohusiana na masuala yote ya masoko ya mitaji. Kama unavyofahamu sasa hivi masoko yetu yanakuwa sana na kila siku kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaingia kwenye soko. Kwa mfano juzi tu tulipata Samia Bond kupitia CRDB. Sasa dhumuni la baraza hili ni kuwa msuluhisho endapo kutakuwa na migogoro inayotokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye masoko ya mitaji. Lakini pia baraza lina nafasi kubwa sana katika kusaidia taifa kufikia malengo makuu ya dira ya 2050, ambapo ilikuwa sehemu kama ya haki, taasisi ya kimadai tunaisaidia taifa kuongeza imani ya wawekezaji kwenye masoko yetu. Baraza la kisheria limeanzishwa tangia 2010, lakini shughuli zake sasa hivi ni kama mwaka mmoja na nusu. Lakini yote hii inatokana na serikali ya awamu ya sita ambapo sasa hivi nchi imefunguka, lakini pia uwekezaji kama unavyoona kwa hivi karibuni unazidi kuimarika nchini kwetu. Mimi pamoja na wenzangu tunakaribisha sana kwenye banda letu waje kwa wingi kujifunza, sababu ukijua haki yako unakuwa na nguvu zaidi ya kuwekeza kwenye mambo kadhaa kadhaa kwenye masoko yetu.